Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Dada, mwanaume wa kukuoa hana maneno mengi. Baadhi ya mabinti wamekuwa wakijiingiza kwenye mahusiano na vijana ambao hawatumie tu na kuwaacha. Baadhi yao wanaelewa wazi kuwa wanatumika, lakini kustuka na kujiondoa inakuwa ni vigumu sana, maana tayari kauzamisha moyo wake kwa tapeli. Wengine huingia kwa sababu tu wanapata kitu fulani, ikiwemo fedha kidogo anazogawanyiwa na vizawadi vya hapa na pale. Kadri siku zinavyoenda huzama na hatoweza kujiondoa kwa urahisi zaidi, kutamani kuishi naye kama mume na mke, jambo ambalo kwa upande wa mwanaume huwa ni vigumu sana kulifanyia maamuzi. Unakutana na kijana ambaye ana mtu aliyempenda na kashamuahidi ndoa au pengine kesha mzalisha mtoto wa watu huko kwao. Kwako anakuja kukuuliza au kutuliza mawazo tu. Dadangu, amka mapema. Mwanamume mwenye nia ya kukuoa hana porojo nyingi. Anachotaka ni mke, biashara ya kwenda kumfulia na kulala kwake. Ujue wazi unatumika, na muda ukifika utaona kuwa hakuwa na mpango na wewe. Uamuzi ni mbegu. Anza kuamua mwenyewe kulinda thamani yako kabla haijapotezwa. Ikishapotea haitojirudia. Umri unaenda, muda ndio kila kitu. Mahusiano ya kutumika kingono, unapoteza muda wako bure tu dada. Amua kukaa bila kuwa na kijana wa hivyo kuliko kuwa na kijana ambaye hawezi kuyasimamia maisha yako ya kesho. Haijalishi utakaa muda gani, lakini kumbuka, single mother chini ya miaka 30 ni kujitakia wewe mwenyewe, hakuna kingine. Kosea njia utaelekezwa, lakini usikosee kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye hakupendi na hakujali. Ogopa sana mwanamume anayekutafuta kwa ajili ya tamaa za mwili wake. Atakutumia, mwishowe itabaki stori kwa marafiki zake. Wanaume wana sifa za kuhadithiana hadithia, haswa kwa wanawake wanaowapitia na kuwaacha. Tena usije kupita mbele yake awe amekaa na marafiki zake. Aibu zako zote huzimwagwa mbele yake. Basi kwa haya mafupi, naomba usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kupata darasa lingine siku inayofuata. Asante na karibuni tena. Mungu awabariki.